감사합니다.
Asante.
88년도에 제가 이제 일을 시작했습니다. 여기에서.
Mwaka 1988 mimi nilianza kazi hapa.
두 가지를 느낀 겁니다.
Niliweza kuhisi vitu viwili.
이 영도 이 바닷가를 잘 개발하면요, 세계에서는 최고 좋은 도시입니다.
Hii pwani ya Yeongdo ukiendeleza vizuri utakuwa mji bora duniani.
그 영국의 테임즈강 가보면요, 진짜 볼 거 없어요.
Ukienda Uingereza, mto Thames, hakuna cha kuangalia kule.
그런데 사람 많이 모입니다.
Lakini pamoja na hayo watu wengi hukusanyika huko.
자, 이 영도는 최고의 도시가 될 수 있겠구나.
Nikagundua kumbe Yeongdo inaweza kuwa mji mkubwa sana.
그러면서 아예 뭘 해야 되는가 알기 때문에 큰 땅을 찾아다녔어요.
Kwa sababu nilijua nini cha kufanya, nikawa natafuta ardhi kubwa.
아주 좋은 땅을 하나 찾았는데 그거는 못 판다 하더라고요.
Niligundua kuna ardhi moja mahali fulani nzuri sana, wakasema haiuzwi ile.
그리고 왜 못 파느냐 물었더니 영도 구청이 들어선다 하더라고요.
Nilipouliza kwa nini haiuzwi, wakaniambia hiyo ni sehemu ya ofisi za wilaya za Yeongdo.
지금 들어섰잖아요.
Sasa hivi
제일 좋은 자리예요. 제가 왔을 때는.
nikiangalia ile ardhi ni nzuri sana na wilaya imefika pale.
예, 두 번째 찾은 게 이 땅입니다.
Ardhi ya pili ambayo nilipata ni hii ambapo tupo hapa.
그래서 이제 우리가 곧 올해는 건축이 시작되겠습니다.
Kwa sisi mwaka huu tutakwenda kuanza ujenzi wetu.
오랜 기도가 포함된 땅입니다.
Ni eneo ambalo lina maombi ya muda mrefu sana.
최고의 성전이 될 겁니다.
Itakuwa hekalu bora kuliko mengine nadhani hapa.
올해 여러분들이 큰 기도의 힘을 얻게 되기를 정말 주 예수 이름으로 축복합니다.
Nabariki kweli kwa jina la Yesu mwaka huu muweze kupata nguvu nyingi kwa maombi.
예, 올해 또 우리 연초니까 우리 김기재 청장님 우리 예배 참석하셨습니다.
Sababu ni mwanzoni mwa mwaka, pia tumetembelewa leo na mkuu wa wilaya ya Yeongdo Kim Gije.
예, 하나님이 내리는 보좌의 축복이 있기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
Na kubariki kwa jina la Yesu Kristo uweze kupata baraka kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
영도를 최고의 도시로 만드는 정말 청장님 되기를 기도합니다.
Na kuombea uwe mkuu wa wilaya ambao utafanya mji wa Yeongdo kuwa bora kuliko miji mingine.
뭐 저 같으면 바닷가에 전부 공원으로 개발하게.
Ingekuwa ni mimi kwa nafasi yako, ningebadilisha maeneo yote ya pwani kuwa park hapa, ili watu wote duniani waje hapa.
세계 사람들이 오도록. 너무 좋은 조건이거든요.
Kuna sifa nzuri sana hapa.
예, 영도에서 세계 복음화하는 일이 지금 저 5천 종족까지 가고 있습니다.
Mambo ya uinjilisti wa dunia kutoka Yeongdo yanaenea duniani kote mpaka makabila 5,000.
오늘 여러분이 중요한 응답을 하나 받아 가지고 가셔야 되거든요.
Leo ninyi mnapaswa kupokea majibu fulani na kuondoka nayo.
하나님이 아브라함에게 오늘 짧은 성경 때 5가지 축복을 하신 거예요.
Leo Mungu anambariki baraka tano Abrahamu ndani ya maandiko mafupi ambayo tumeyasoma.
그 이유를 알아야 돼요.
Lazima tufahamu sababu yake.
축복받는 것도 중요하지만 이유를 알아야 돼요.
Kubarikiwa ni muhimu, lakini kufahamu sababu nyuma ya kubarikiwa ni muhimu zaidi.
지금 선진국인 미국, 유럽, 일본이 전혀 말 안 하는 거 하나 있습니다.
Sasa hivi mataifa yaliyoendelea, Marekani, Ulaya na Japani, kuna kitu ambacho hayakizungumzi haya mataifa.
말을 할 수가 없어요.
Na hayawezi kuongelea kitu hicho.
절대 말 안 합니다.
Kamwe hawaongei.
문제 많은데도 절대 안 합니다.
Ingawa matatizo ni mengi sana, lakini hawaongei.
저는 그걸 알기 때문에 그거 하러 가는 겁니다.
Na kwa sababu mimi najua ninakwenda kufanya kitu hicho.
뭔지 아십니까?
Unajua ni kitu gani?
미국, 일본, 유럽 선진국에 정신질환자가 우글우글 합니다.
Marekani, Ulaya na Japani, mataifa yaliyoendelea, wagonjwa wa akili ni wengi sana.
절대 말 안 하죠. 지도자.
Lakini kamwe hawaongelei kitu hicho.
어떤 집엔요, 한 집에 모두가 정신질환.
Kuna familia fulani watu wote ndani ni wagonjwa wa akili.
이런 집이 수다합니다. 일본, 유럽, 미국에.
Nyumba kama hizo ni nyingi sana Japani, Marekani na Ulaya pia.
근데 놀라운 일은 그 이유와 답이 성경에 있다니까요.
Lakini jambo la kushangaza, sababu na majibu ya hiyo shida vipo kwenye Biblia.
아브라함이 그걸 아는 겁니다.
Abrahamu alifahamu kitu hicho.
알기 전에는 흔들렸어요.
Kabla ya kufahamu aliyumba.
이거 알고 믿음의 조상이 된 거죠.
Mara baada ya kufahamu kitu hicho akawa baba wa imani.
저는 성경에서 이거 보고 이 동네에 왔거든요.
Mimi nilikuja hapa mara baada ya kuona kitu hicho kwenye Biblia.
아예 땅이 없어.
Hakuna ardhi kabisa.
그래서 이제 안 되니까 제가 태종대 호텔 살라고 했더니
Kwa sababu ilikuwa haiwezekaniki, nikataka kununua ile hoteli ya Taejong.
알고 봤더니 이게 또 문제가 많은 집이라 그것도 못했고요.
Nilipofuatilia nilishindwa kwa sababu nikagundua ile hoteli ya Taejongdae ina matatizo mbalimbali.
이 공장하던 얘기를 이제 발견한 거죠.
Nikagundua ile eneo ambalo ilikuwa ni eneo la viwanda hapa.
도대체 무슨 문제입니까?
Tatizo litakuwa ni nini?
이걸 알아야 되는 거예요.
Lazima tujue.
왜 전 세계는 이런 병자들이 일어나고 있죠?
Kwa nini wagonjwa hawa wanainuka duniani kote?
막 왜 군데군데 막 총기 사건, 폭발 사건 막 일어나고 있죠?
Kwa nini kila sehemu matukio ya kushambuliana na ya bunduki na risasi yanatokea?
그건 아브라함이 알은 겁니다.
Abrahamu alijua kitu hicho.
그때부터 역사하기 시작해요.
Kuanzia wakati ule kazi za Mungu zikaanza kutokea.
그래서 무슨 복을 받을 거냐 이전에 이유 세 가지.
Kabla ya kufahamu napata baraka gani, nifahamu sababu tatu nyuma yake.
예, 지금도 그대로 일어나고 있는 사건 세 가지가 있었어요.
Hata sasa yamekuwa matukio matatu ambayo yanatokea vile vile.
지금도 그대로 일어나고 있습니다.
Hata sasa yanatokea vivyo hivyo haya matukio.
단어도 똑같아요.
Hata misamiati yake inafanana.
깜짝 놀랐어요.
Nimeshangazwa sana.
제일 첫 번째 사건이 세 개 있었는데 첫 번째 것이 에덴 동산 사건입니다.
Yapo matukio matatu, lakini la kwanza kabisa ni tukio la bustani ya Edeni.
뭐라고 했습니까?
Ninasemaje?
하나님 믿지 마.
Usimwamini Mungu.
네가 하나님처럼 되면 돼.
Wewe unaweza kuwa kama Mungu.
지금 미국의 뉴 에이지 운동 무슨 운동인지 알죠? 너가 하나님처럼 되는 거야.
Sasa mnafahamu ninyi harakati za kipa Marekani wanasema unaweza kuwa kama Mungu.
똑같아.
Vivyo hivyo.
네가 부처가 되는 거야.
Wewe unaweza kuwa Buddha.
똑같은 말이에요.
Maneno yanafanana.
예? 네 속에 있는 왕을 찾아내라.
Tafuta mfalme ambaye yuko ndani yako.
참 좋은 말이죠.
Ni maneno mazuri kama vile.
이게 미국의 뉴 에이지 운동입니다.
Lakini hizo ni harakati za New Age, kizazi kipya.
그 다음에 두 번째 사건은 뭐냐? 노아 홍수 사건.
Tukio la pili, tukio gani? La gharika ya Nuhu.
이때 큰 사단과 귀신 들린 용사들이 일어나기 시작했어요.
Wakati ule watu ambao wameingiwa na pepo na ibilisi wakaanza kufanya kazi, wakainuka.
지금도 마찬가지입니다.
Hata sasa vivyo hivyo.
미국의 모든 지도자로 움직이고 있는 프리메이슨 아시죠?
Mnafahamu Freemason ambao wanaongoza viongozi wote wa kule Marekani.
접신운동 안 됩니다.
Harakati za watu kuingiwa na pepo.
지금도.
Hata sasa wanafanya.
그러니까 한 개는 뭐죠?
Kitu gani kimefanya?
바벨탑 사건.
Kingine kimoja ni mnara wa Babeli.
하나님께 도전하자 해서 쌓아올린 겁니다.
Tupande kwenda juu, tumpe changamoto Mungu.
이게 무너진 겁니다.
Hii ilianguka.
요 세 사건은 지금도 계속되고 있어요.
Haya matukio matatu hata sasa yanatokea duniani.
지금도 우리 하나님 필요 없어.
Wanasema watu Mungu hatumuhitaji.
내가 힘을 길러야 돼.
Lazima mimi nikuze nguvu zangu.
또 우리 뭉치자.
Tuungane.
바벨탑 똑같아요.
Mambo haya ni yako vile vile.
문제는 하나님 필요 없어.
Mungu hatumuhitaji.
똑같이요.
Mambo yanafanana.
이래가지고 두 번째 뭐가 왔냐?
Kitu gani cha pili kimetokea?
완전히 네필림 시대가 와버렸어요.
Umekuja msimu wa kinefilim kabisa.
네필림이란 말 아시죠?
Mnaelewa maana ya Nephilim neno?
위에서 뭐가 떨어져서 내려와서 거기 힘입은 사람이에요.
Kuna kitu ambacho kimeanguka kutoka juu kikaingia ndani ya watu kikawa nguvu kwao.
우리나라 말 같으면 무당입니다. 그렇죠?
Kwenye nchi yetu ni watu kama wachawi vile.
저 미국을 말할 것 같으면 프리메이슨들이 모여서 매일 하는 겁니다.
Kule Marekani watu kama ma Freemason.
저 후진국 가면 막 굿하고 미신 막 합니다. 똑같습니다.
Mataifa ambayo yako nyuma ambayo hayajaendelea, watu ambao wanafanya mambo ya uaguzi na kupiga ramli na matambiko.
이래가지고 네필림 시대가 와버린 거예요.
Kwa namna hiyo msimu wa kinefilim umekuja.
사람들은 정말로 모릅니다. 아니, 왜 저 유명한 가수가 자살했을까?
Watu kama hawajui, wanajiuliza kwa nini yule mwimbaji maarufu amejiua?
참으로 너무 몰라서 그래요.
Hamjui kabisa nyie.
네필림.
Unefilim huo.
못 견딥니다.
Huwezi kuzuia.
이게 뭐 돌아버린 거예요.
Mtu akili imemruka.
그게 또 자녀에게 또 가.
Alafu mambo yanakwenda kwa watoto haya.
군대 가서 왜 자살합니까? 말도 안 되는 네필림.
Kwa nini mtu amekwenda jeshini akajiua? Usiongee hivyo, ni unefilim ule.
본인은 기분 나빠요. 그러나 사실이에요.
Utajisikia vibaya, lakini huo ndio ukweli.
미국 가가지고 이 영적 문제 있는 사람이 마약 접했지요. 못 끊어요.
Mtu akienda Marekani matatizo ya kiroho, akiingia kwenye madawa ya kulevya hawezi kuacha.
이런 세 가지 사건 때문에 네필림 시대가 와버린 거예요. 지금도 똑같아요.
Msimu wa Kinefilimu umekuja kupitia matatizo matatu na hata sasa unaendelea kutokea.
지금 똑같아요.
Hata sasa hivyo hivyo.
그러면서 마지막에 뭐가 왔냐? 재앙 시대가 와버린 거예요.
Alafu mwishoni kitu gani? Msimu wa maafa umetokea.
아브라함 보고 이걸 너는 거기서 나와라.
Mungu anamwambia Abrahamu, wewe toka huko.
저주의 원산지에서 나오라.
Toka kwenye asili ya laana.
재앙받을 운명에서 나오라.
Toka kwenye hatima ya kulaaniwa.
그리고 모든 열방 살리러 가라.
Alafu nenda ukaokoe mataifa yote.
내가 너와 함께하겠다.
Nitakuwa pamoja nawe.
내가 너에게 힘 주겠다.
Nitakupatia nguvu.
보좌의 능력으로 너와 함께하겠다.
Nitakuwa nawe kwa uwezo wa kiti changu cha enzi.
시공간 초월하는 힘으로 함께하겠다.
Nitakuwa nawe kwa nguvu zinazovuka muda na nafasi.
전무후무한 능력으로 함께하겠다.
Nitakuwa na wewe kwa uwezo ambao hujawahi kuwepo na ambao hautakuja kuwepo.
전 이거 믿습니다.
Mimi naamini kitu hicho.
그거 하러 영도 들어왔어요.
Nilikuja Yeongdo kufanya kitu hicho mimi.
그래서 지금 전 세계 사람들이 전도하고 있어요.
Na basi nafanya uinjilishaji kwa watu wote duniani.
여러분 오늘 언약 아브라함 보고 나가라는 겁니다.
Leo mrejeshe la agano, Abrahamu anaambiwa ondoka, toka.
본토 친척 아비 집을 떠나라. 이 말은 이사가라 말이 아닙니다. 그 말은 무슨 말이냐? 재앙 저주의 원산지에서 떠나라.
Toka katika nyumba ya baba yako na jamaa zako, sio utoke nyumbani kwenu uhame, toka kwenye ile asili ya laana na maafa.
곧 재앙이 임할 장소에서 떠나라.
Ondoka kwenye eneo ambalo litakutwa na maafa muda si mrefu.
내가 네게 지시할 땅으로 가라.
Nenda kwenye nchi ambayo mimi nitakuonyesha.
그리고 열방이 너로 말미암아 복을 받게.
Alafu mataifa yote utabarikiwa kupitia wewe.
저 열방에게 알려라.
Wajulishe hao mataifa.
우리나라에 코로나가 돌 때 그 약을 선진국에서 개발했겠죠.
Kipindi korona imeingia kwenye nchi yetu, dawa iligunduliwa na mataifa yaliyoendelea.
그 사람들이 각 세계에 다 팔아야 됩니다.
Wale watu iliwapasa kuuza ile dawa duniani kote.
안 그러면 그냥 주든지 팔아야 돼.
Vinginevyo wauze au waitoe bure.
안 그러면 싹 다 코로나로 죽어.
Vinginevyo wote watakutwa na korona wakati ule.
근데 만약 그걸 누가 안 팔고 쥐고 있다. 큰일 나는 거죠.
Kama mtu hauzi ile dawa na kaa nayo ni hatari basi.
이 어마어마한 생명을 고치는 약을 아브라함에게 준 거예요.
Mungu alimpatia Abrahamu dawa hii nzito na kubwa ya kuokoa uzima wa mtu.
여러분 이걸 볼 수 있어요.
Lazima ninyi muwe na macho ya kuona kitu hicho.
어떤 사람도 어떤 성공도 똑같습니다.
Haijalishi ni mtu wa namna gani kafanikiwaje, watu wote wako sawa.
이 문제 해결이 안 돼요.
Hauwezi kutatua matatizo haya.
네피림이 일어나서 정신병이 막 가득하게 생기는데 선진국이 해결을 할 수가 없어요.
Unefilimu umeinuka, magonjwa ya akili yamezidi kwa watu, lakini mataifa yaliyoendelea hayawezi kutatua kitu hicho.
그래서 이 사람들이 주로 다 있지만 주로 약간 그 연예인들, 그 다음에 특별한 일을 하는 사람들, 그 다음에 무슨 조금 신기가 있는 사람들 많아요.
Kwa watu ingawa na kila kitu, lakini watu ambao ni watu maarufu, wamefanya mambo fulani ya kipekee au ambao wameingiwa na roho za uaguzi ni wengi sana wana hiyo.
점점 점점 병으로 다가오니까 살 길이 없다.
Kwa sababu mambo haya yanatokea kama magonjwa kwa kidogo kidogo, ni ngumu sana wao kuishi.
알면 돼요. 너는 거기서 나와서 빨리 세계 사람 살리러 가라.
Fahamu tu inatosha. Wewe toka huko nenda ukaokoe watu wa ulimwengu.
그 답을 여러분이 오늘 딱 얻으셔야 돼요.
Leo ni lazima mpate jibu hilo.
그럼 어떻게 될 건 그 다음 얘기야.
Itakuwaje huko mbele? Hayo ni maneno ya kuongea baadaye, usiwaze hicho.
언제 합니까? 그것도 그 다음 얘기라니.
Wakati gani itatokea? Usiwaze.
우리에게 고통과 고난과 재앙이 다 닥치는데 입을 닫고 있을 게 아니고 이거 왜 일어나느냐 말이에요.
Wakati mateso, maumivu na maafa yanakuja kwetu, sio muda wa kunyamaza na kufunga midomo yetu.
저 유럽 어디 갔는데 그 집에는 가족이 싹 다 정신병이야.
Nenda Ulaya mahali fulani, familia moja kule, wote ni wagonjwa wa akili.
야, 대책이 없는 거예요.
Hakuna namna ya kufanya.
그러니 그런 사람이 너무 많아.
Ndio maana watu na ile ni wengi sana.
국가에서 말 안 합니다. 참.
Serikali haziongei.
부끄러우니까 일본 절대 말 안 합니다.
Watu kama Japan kwa sababu ni aibu hawaongelei mambo haya.
밖에 안 나간 아이들도 있어.
Wapo watoto ambao hata kutoka nje kwenda kutembea, kucheza hawaendi, wamekaa ndani tu.
할 말이 없으니까 일본 문화 중 하나다 이렇게 이야기하는데 무슨 문화 그런 문화기도 안 나오고 집에 있는 거죠.
Kwa sababu wameshindwa namna ya kuongea, wanasema eti huu ni mmojawapo kati ya utamaduni wa Kijapani. Utamaduni gani huo?
거의 절반에 육박해 왔어요.
Tumefika kwenye zaidi ya asilimia ya nusu yao.
한국 초등학교 안에 아이들 약 먹여가지고 공부시킨 거 알죠?
Tunafahamu kwamba hapa Korea watoto wa shule ya msingi wengine wanasomeshwa mara baada ya kupewa dawa.
허락했어요. 애가 돌아보는 거예요.
Mtoto akili imemruka.
그래서 성경에 답이 있는 거예요.
Ndio maana jibu liko kwenye Biblia hapa.
하나님 떠난 원죄로 네피림의 재앙이 온 겁니다.
Laana ya maafa na imekuja kwa sababu ya ile dhambi ya asili ya kuachana na Mungu.
그래서 해결책을 보내겠다, 그리스도를 보내겠다는 게 구약 성경이에요.
Ndio maana akasema ataleta suluhisho, nitamtuma Kristo, na hiyo ahadi ni agano la kale.
그리스도 오셨다는 게 신약 성경이에요.
Kristo kuja ni agano jipya.
그렇죠?
Si ndio?
사단의 권세를 깨뜨린 왕,
Mfalme ambaye atavunja mamlaka ya shetani.
모든 저주를 없애는 참제사장,
Kuhani wa kweli ambaye ataondoa laana zote.
하나님 만나는 길을 여는 참된 선지자.
Nabii wa kweli ambaye atafungua njia ya kweli kukutana na Mungu.
그 합친 단어를 그리스도라고 합니다.
Msamiati ambao na maana zote hizo ni Kristo.
어마어마하죠.
Ni mkubwa sana huu.
오늘 여러분 딱 깨달아 주셔야 돼요.
Leo mnapaswa kugundua kitu hichi.
아, 그래서 전도하구나. 깨달아 줘야 돼요.
Kumbe maana tunafanya uinjilisti uweze kugundua hivyo.
교회 부흥시킨다 그런 아니에요. 복음 전해야 돼요.
Hatufanyi kwa ajili ya uamsho wa kanisa, lazima tueleze watu injili.
자, 깨달으니까 5가지 축복이었어요.
Mara baada ya kugundua, baraka tano zinatokea.
첫째입니다.
Ya kwanza, taeleza kwa urahisi.
간단히 이야기하겠습니다. 내가 네게 지시할 땅으로 가라.
Nenda kwenye nchi ambayo mimi nitakuonyesha.
언약적 축복.
Baraka za kiagano.
어떤 언약입니까?
Agano gani lakini?
우리 언약을 또 잘못 잡잖아요. 어떤 언약입니까?
Kuna wakati tunakosea kamata agano ni agano gani hapa linaelezwa.
완전히 저주에 빠졌을 때 여자의 후손이 뱀의 머리를 상하게 할 것이니라.
Wakati wameingia kwenye laana kabisa, wakaambiwa nitaleta uzao mwanamke atakiponda kichwa cha nyoka.
그 언약입니다.
Agano hilo.
방주 안에 들어와라. 방주 안에 들어오면 산다.
Ingia ndani ya safina, ukiingia huko utapona, utakuwa hai.
그 언약이란 말이에요.
Agano hilo.
저 애굽의 노예 살 때 피제사 드리러 가라.
Walipokuwa watumwa kule Misri, nendeni mkatoe dhabihu ya damu.
바로왕 알아듣지도 못해.
Mfalme Farao hakuweza kuelewa.
피제사 알아듣습니까?
Aliongeza kuelewa maana ya dhabihu ya damu.
양의 피 바른 날 나온 겁니다. 그걸 보고 유월절 해방이라.
Siku alipopaka damu ya mwana-kondoo iliweza kutoka, tunaita Pasaka ile siku.
저 포로대에 갔을 때 처녀가 잉태하여 아들 낳을 것이니 그 이름을 임마누엘이라.
Walipochukuliwa mateka wakaambiwa bikira atachukua mimba, atazaa mwana, jina lake ataitwa Imanueli.
그 언약을 말해요.
Agano hilo linaelezwa.
그거 성취되는 곳으로 가라.
Nenda kwenye eneo ambalo utimilifu wa haya maandiko unatokea, si ndio?
그렇죠? 그거 성취될 곳에 가.
Nenda mahali ambapo haya yanatimilika.
원래 네 선조에게 준 언약, 그거 성취되는 곳으로 가.
Nenda kwenye eneo ambalo niliwapa mababu zako agano hili, mahali ambapo agano hili litakwenda kutimilika.
두 번째입니다.
Kitu cha pili,
너는 복의 근원이 될 것이다.
wewe utakuwa asili za baraka, si ndio?
그렇죠. 근원적인 축복.
Baraka za kiasili.
왜 그렇습니까?
Kwa nini iko hivyo?
세계복음화해야 되니까.
Lazima ufanye dunia, ndio maana.
살려야 되니까.
Lazima uokoe wengine, ndio maana.
어떤 근원입니까?
Ni baraka gani za kiasili?
원래 하나님이 자기의 형상대로 인간을 창조하셨다. 그거 회복해라.
Kiasili Mungu aliumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, rejesha kitu hicho.
근원적인. 모든 것을 정복하고 다스리라.
Tawala vyote, shinda vyote.
1장 28절이죠.
Mwanzo 1:28.
원래 근원을 회복해요.
Kurejesha baraka za kiasili hizo.
하나님이 인간에게 창세기 2장 7절에 생기를 불어넣었다.
Mungu anapulizia mwanadamu pumzi ya uhai, Mwanzo 2:7 puani mwake.
그 힘 회복해라.
Rejesha nguvu hiyo, nguvu za uzima.
생명이죠. 에덴 동산 만들어 놓고는 아름다운 가정을 거기 준 겁니다. 그거 회복해라.
Mara baada ya kuweka bustani ya Edeni pale akatiza familia nzuri, rejesha kitu hicho.
세 번째입니다.
Kitu cha tatu,
너로 말미암아. 뭐죠?
kupitia wewe. Kitu gani hicho?
대표적 축복입니다.
Baraka wakilishi.
이건 이상한 소리 아니에요. 여러분이 축복을 받아야 다른 사람을 살리는 거예요.
Si maneno ya ajabu ya nyinyi kwanza mbarikiwe, alafu wengine waweze kuokolewa kupitia nyie.
여러분이 힘이 있어야 이웃을 살리는 거예요.
Ninyi mkiwa na nguvu mtaweza kuwaokoa majirani zenu.
힘도 없는 게 어떻게 살립니까? 힘이 있어야 살린다 이 말이에요.
Kama nguvu huna unaweza kuokoa wengine, lazima uwe na nguvu.
네 조상 아브라함에게, 이삭에게, 야곱에게, 요셉에게 계속 흘러갔잖아요.
Hizi baraka zilikwenda kutembea kwa Abrahamu, Isaka, Yakobo mpaka Yusufu.
그 축복을 받으라.
Pateni baraka hizo.
네 번째입니다.
Namba 4, baraka za kikumbukumbu.
기념비적인 축복. 네 씨로 말미암아.
Kwa uzao wako ni kumbukumbu hiyo.
기념비예요. 하나님이 100세에 이삭을 주십니다.
Mungu anampatia Isaka kwenye miaka 100 yake.
이 이삭이 모리아산에서 굉장한 체험을 합니다.
Huyu Isaka anapata uzoefu mkubwa sana kwenye mlima wa Moria.
죽음 대신에 수양을 체험합니다.
Badala yeye kufa anatokea mwana kondoo, si ndio?
그렇죠? 뭔 말인지 빨리빨리 알아들어야 돼요.
Lazima tuelewe haraka haraka mambo haya.
그랬더니 농사 짓는데 1년 농사 지니까요, 100년의 축복을.
Kwa alifanya kilimo akapata mazao ya miaka 100 kwa mwaka mmoja.
왜 그래요?
Kwa nini kwa hivyo?
세계 선교하지.
Huo hapo unaweza kufanya umisheni wa dunia sasa.
전에는 아버지가 판 우물을 이렇게 회복했는데 샘 근원을 얻어.
Hapo kabla alikuwa anarejesha vile visima vya baba yake, lakini mara baada ya hapa akagundua asili ya chemchemi ya maji.
싸우지 않고 이깁니다. 르호봇 넓은 땅을 얻었어요.
Akashinda bila kupambana, akapata ardhi pana Rehoboth.
뭡니까?
Kitu gani hicho?
기념비적인 축복.
Baraka za kikumbukumbu
여러분 후대에게.
kwa vizazi vile vinavyokuja.
다섯 번째 약속했어요.
Akaahidi kitu cha tano,
불가항력적 축복.
baraka zisizozuilika.
뭡니까?
Kitu gani hicho?
너를 축복하는 자 내가 복을 내리겠다.
Anaye kubariki nitambariki.
왜냐? 세계복음화 해야 되니까.
Kwani lazima ufanye dunia wewe, ndio maana
너를 저주하는 자는 내가 저주하겠다.
atakaye kulaani nitamlaani.
너는 복이 될지라 해봐야 돼. 원래 옛날 성경에 원 성경에는 너는 복의 근원이 될지라.
Wewe utakuwa baraka, na Biblia asili inasema wewe utakuwa asili ya baraka.
이 다섯 개를 약속한 거예요.
Kwa akamwahidia baraka ahadi hizo tano.
오늘 여러분이 역시 내려야 될 결단이 뭔 거니까요. 이 소리를 듣고 아브라함이 처음에 못 믿은 거예요.
Leo ninyi mnapaswa kufanya mfahamu Abrahamu mwanzoni hakuamini mara baada ya kusikia maneno haya,
별로 필요한 줄도 몰랐어.
wala hakujua kwamba anahitaji vitu hivi.
혹시 우리 안 그렇습니까? 별로 뭐 필요하지도 않은 것 같은데.
Hata sisi kuna wakati tunadhani huenda hatuhitaji vitu fulani.
아니 먹고 사는 게 더 급한데.
Mbona tuko busy kwenye kula na kuishi kwanza?
아브라함 그런 생각인 거예요. 아니, 먹고 사는 게 더 급해.
Abrahamu alifikiria hivyo mwanzoni, na vitu vya haraka zaidi vya kula na kuishi.
어디로 가야 되지?
Niende wapi sasa hivi?
하나님 주신 언약은 나하고 안 맞아.
Agano la Mungu na mimi havimechi.
자식도 없는데.
Hata watoto wenyewe sina.
네 씨로 말미암아 열방이 복을 받아?
Kwa uzao wako mataifa yote watabarikiwa.
하나님 말씀하고 안 맞아.
Neno la Mungu na mimi halimechi, aliko sawa.
말도 안 되잖아요.
Si maneno haya hayazungumziki, lakini hiyo ndio Biblia.
이게 성경입니다. 말도 안 되는 게 성경인데 말 되는 게 성경입니다.
Biblia haizungumziki na Biblia inazungumzika.
내가 볼 때 말이 안 되는 거예요.
Mimi nikiangalia haizungumziki hii.
그래서 믿어야 되는 거예요.
Ndio maana lazima tuamini tu.
뭐 하나님과 우리 IQ 비슷하면 뭐 믿을 것도 없지. 같이 얘기하면 되는데 믿어야 돼요.
Kama IQ ya Mungu ilikuwa sawa na sisi tungeongea, lakini tunapaswa kuamini.
영원한 시대, 영원한 모든 사람 IQ 다 모은 것보다 더 높은 IQ가 하나님의 IQ란 말이에요.
IQ ya Mungu ni ya juu kuliko IQ za watu wote za vizazi vyote zikiunganishwa.
이해할 수가 없어요.
Huwezi kuelewa IQ ya Mungu.
그러니까 아브라함이 그래가지고 어떻게 하면 딴 데로 가요.
Ndio maana Abrahamu akaanza kwenda sehemu nyingine sasa.
죽을 뻔합니다.
Kidogo afe.
그냥 완전 초죽음을 당할 정도 됩니다.
Alifika katika kiwango cha kuweza kufa kabisa.
그래가 이제 돌아오는 거죠.
Akarudi, lakini
오늘 2부 예배 때 내용 봐야 되겠죠.
leo ibada ya pili tutayaona yaliyomo.
여러분이 제일 중요한 결단이 거기서 응답 찾아야 됩니다.
Kwa ninyi maamuzi makubwa zaidi ni ninyi kupata majibu kwanza huko.
자꾸 부풀리지 말고 완전 바닥으로 내려가서 찾아야 돼요.
Msivimbishe vitu na kuviongeza vitu, muingie sakafuni kabisa mpate majibu.
그 답이 다 있습니다.
Majibu yote yako chini sakafuni.
여기에 우리 오래된 장로님들 아시지 않습니까? 여기 우리 오니까 예배 드릴 데가 없다.
Wazee wa kanisa hapa zamani wanafahamu, tulipokuja hapa hatukuwa na sehemu ya kuabudu hapa.
나는 여기서 답 찾았어요.
Mimi nilipata majibu hapa.
그렇죠?
Si ndio?
어떻게 답 찾는지
Nilipataje jibu mnajua?
300군데다가 동시 말씀 운동 터뜨려요.
Nilifungua harakati za neno la Mungu maeneo 300 kwa wakati mmoja.
그게 답이에요.
Hilo ni jibu.
그거 막 제자
Wanafunzi wengi wakainuka.
그 주위에 내가 욕 어떤 분만도 해. 왜냐 그 좋은 일꾼들이 좀 와서 우리 교회.
Nilipata hata watendakazi wengine hapo wa jirani wakaja kwetu wengine.
괜찮은 일꾼들이 왔단 말이죠.
Wakaja wafanyakazi wazuri kutoka maeneo mengine hapa kwetu.
지금도 앉아 있잖아요.
Hata sasa hivi wapo wamekaa hapa.
그렇게 옆에 교회들이 막 화가 나가지고 막 날 죽이려고. 와,
Makanisa pembeni yakaanza kukasirika, akataka kuniua mimi wakati ule.
이해됩니다.
Naweza kuelewa hiyo hali yao.
내가 그 목사 말을 그랬어요. 야, 내가 지금 몰랐다. 우리 교회지만 교인 한 1000명 넘어가니까 잘 모른다.
Nikamwambia sikujua kama wapo hapa watu wao, kwa sababu washirika wangu wamekuwa wengi, wameshazidi 1000 humu ndani.
그러나 우리는 세계복음화 하도록.
Lakini sisi tutaweza kufanya uinjilishaji wa dunia.
제일 중요한 게 그겁니다.
Cha muhimu zaidi ni hiki.
제일 안 되는 건 뭡니까?
Kitu gani kwenye mahali ambapo hapawezekani kabisa, huko ndo kuna jibu eti.
거기 답이 있다니까요. 제가 중학교 1학년 되기 전에 6학년 때 아버지 돌아가셨어요.
Mimi kabla sijaingia sekondari olevu darasa shule ya msingi, baba yangu alifariki.
저는 거기서 답 찾았어요.
Mimi nilipata jibu wakati ule.
건강이 뭐고 치유가 뭔지.
Niligundua afya ni nini na uponyaji ni nini.
정말입니다. 거기서 답 찾는
Kweli nawaambia nilipata jibu hilo.
교회 가니까 어른들 하는 소리 맨날 돈 없다.
Nilipokuja kanisani watu wazima kila siku wanasema hakuna pesa.
난 거기서 답 찾았어요.
Mimi nilipata jibu huko.
가난하면 되겠습니까?
Itafaa sisi kuwa maskini?
300% 답 찾았어요.
Nikapata majibu asilimia 300.
안 되는 데서 다 찾는다니까요.
Nilipata majibu kwenye maeneo ambayo hayawezekaniki.
이걸 아브라함이 처음에 놓친 거예요.
Abrahamu alipoteza kitu hicho mwanzoni.
죽도록 고생.
Akateseka karibu na kufa.
오늘 저녁에 아브라함 답은 찾은 답을 오늘도 확인해야 되겠습니다.
Leo mhakiki majibu jioni ambayo aliyapata Abrahamu.
하나님이 여러분에게 그거 하나 때문에 5가지를 축복하시다.
Mungu atabariki ninyi baraka tano kwa sababu ya kitu hicho tu ninyi.
언약 잡고 종일 기도하시면서 각인시키기를 정말 축복되기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
Mkamate agano na kuweka uchapaji huu kwa siku nzima kwenye Yesu Kristo.
하나님께 감사드립니다.
Tuombe. Mungu ninakushukuru.
올바른 복음을 회복하게 하옵소서.
Turejeshe injili kamili.
이유를 알게 해주옵소서.
Tujulishe Mungu sababu.
하나님이 아브라함을 축복하신 이유를 깨닫는 날이 되게 해 주옵소서.
Ruhusu Mungu tufahamu sababu ya Abrahamu kubarikiwa iwe siku ya namna hiyo.
예수 그리스도 이름으로 기도하옵소서.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.